Kuja urudie. Ah, kuja urudie tafadhali.
Sitaki arudie swali lake, nitamjibu.
Okay, umesikia? Haya, jibu.
Nitamjibu.
Angalia kamera sasa.
Thank you. Lakini ile the first point nataka Wakenya wapate. Project yoyote yenye ifundiwi na loan yenye tunatoa nje. Kuna zile project tunataka tuelewane kitu moja. Unajua tusikuje hapa kupotezeana wakati bure. Huyu mbunge ameuliza swali yake, lakini kuna kitu nataka kwanza apate. Ile kama hii expressway yenye tuko nayo hapa ilifundiwa with the Chinese government fully. So hii saa hii kama ingekuwa imebaki, serikali yenye iko saa hii iwezi jivunia hiyo project, kwa sababu hakuna pesa yoyote yenye inaweka hapo. Hiyo pesa imetoka, itajivunia ilichangia kulipa deni, lakini kuleta pesa ni ile serikali yenye ilikuwa ndio ilileta pesa, na hiyo pesa itajenga hiyo project vile ilianza mpaka vile itaisha. Lakini kwa hizi project za huku zenye zinafundiwa na the Kenyan tax, unaiwekea ile pesa yenye itaweza irun kwa huyo mwaka. Huyo mwaka ingine, huyo president mwenye hako anatafuta pesa, hiyo project inaenda. Hiyo road B kama itaisha kwa hii serikali, ule mwenye atakuwa president 2027 ndiye ataimalizia na pesa yake during his time, not time ya huyu mwenye hako. So Ruto kama atatoka president before amalizie hiyo project ya road B, inamaanisha mwenye atakuja kuwa president kama ni Kalonzo, yeye ndiye atamalizia hiyo nyumba, kwa sababu ni project ya serikali. Lazima tuelewane hiyo ya kwanza. Yeye mwenyewe ameuliza Uhuru alikuwa anatoa pesa wapi? Uhuru alikuwa anatumia pesa ya Wakenya. So hakuna president ako na pesa yake ya kutumia. Pesa yoyote serikali inatumia ni tax ya Wakenya ilikuwa inatumika. So kwa ile tax yenye tulikuwa tunaokota by then, that's where the president alikuwa anatoa pesa anaweka kwa hiyo mradi. But huyu mafikirio yake ni mengine. Maybe ile rate yenye Uhuru alijengea hizo nyumba by then alikuwa amejenga ngapi? Yeye amesema anataka nyumba fulani by 2027. So lazima ahitaji pesa mingi. Kama unataka kujenga nyumba mbili atago, huwezi tumia the same money na mtu mwenye anajenga nyumba moja. We lazima utafute 2 million, huyu mwingine atafute 1 million. So the president yeye ameweka target. Uhuru hakuwa ametupatia target. Yeye alikuwa amesema atajenga nyumba pole pole na Wakenya watapata, which was right kulingana na yeye. Na huyu amekuja amekuambia anataka 150,000 units by 2027. Na hizi vitu lazima zijengwe na pesa na lazima we utoe. Hakuna president ana manufacture pesa yake. Pesa ni yako, na hiyo yako ndio itajenga hiyo road B, ndio itajenga huko Kibera, ndio itajenga hata huko kwa Ruben. I think nimemjibu.
Ngereza, uko na swali? Haya, kuja haraka haraka. Lakini kitu yenye imemshinda kukuonyesha tu ile mradi yenye inaendelea. Hiyo hawezi jibu. Hata alale hapa mpaka asubuhi hawezi.
Wabunge hoi. Kwa wale hawanijui mimi ndio Ngereza na nimeshukuru kufika siku ya leo, na wale ambao watasherehekea sikukuu ambayo itakuwa kesho, wanaosema Yesu alizaliwa, hiyo nao kwa Biblia sijajua kama ni Yesu alizaliwa, lakini hiyo wacha tuache, tutakuja baadaye hapo. Sasa wacha niingie kwa mada. Mheshimiwa, mimi swali nakuuliza, hii housing levy ambayo itakatwa kila Mkenya pesa na inakatwa, na rais akasema mwenye anapinga atatumia the sword, na sword ni kisu, na kisu kazi yake ni kuchinja. Kulingana ukiulizwa kazi ya kisu ni nini, ni kuchinja. Kwa hivyo kisu kinaua. Kwa hivyo rais anaua. Na kwa katiba sijui kama kuna mamlaka inasema rais akichukua mamlakani mwenye atamkosoa auwe. Na hiki kipengele kama kiko ndio nifunzwe nijue. Hapo utakuja kujibu. Lakini swali mimi liko hapa. Huenda mimi natoka kaunti ya Kisii. Na hapo ndio nafanya kazi. Na hapo ndio nitapata retire yangu niende nyumbani nikiwa hapo. Nimeanza kukatwa hiyo housing levy.
Na housing levy itakuja kufanya kazi Kibra na Mukuru. Mukuru ni Mukuru location. Kwa ujumla inaitwa Embakasi constituency. Sasa sijui mbona pesa inatoka Mandera, hiyo housing levy inatoka Kisumu, Busia, Kwale huko sijui kila kona inakuja kujenga Nairobi. Na wewe unaretire mwenye una contribute, unapaki hapo hapo, utakuja kupata hiyo nyumba kivipi? Na hizi nyumba anasema by 2027 atakuwa ameshamaliza 128 what unit. Sasa 100, tuseme ameenda tamu mbili mpaka 2032 ndiye atoke. Sasa kufika 2027 amalize 120 something hiyo unit house the thousand. Tuseme times 2 itakuja ngapi? Sasa hizo nyumba wacha tuanze kupeana. Hata kweli officers wa usalama watatosea hizo nyumba? Tuulize walimu peke yao watatosea hizo nyumba? Kuna madaktari, kuna mtu sasa kama mimi ambaye pia na nimechangia hizo nyumba zitakuwa unajua kuna kitu rais anajaribu kututanganya ndugu yangu. Kora spade a spade, wacha kutumia kijiko cha kukulia kwamba ni spade ya kuchoka mchanga. Kama ni wizi anaendelea pesa yenye alitumia kununua uongozi, aseme tumchangie, atoe namba ya M-Pesa, tuanze kurusarusa, lakini asikuje hii vitu vingine ambaye vieleweki. Paybill atoe. Hata rais wa opposition ambaye tumemzoea Raila Amolo Odinga, si alitoa paybill, watu tuwachange. Na yeye kama ameona hii, wacha atoe, tujue anaregeza mahali alitoa, kuliko kupea Wakenya mzigo mzito. Mheshimiwa, wacha kutetea uongo. Yaani ukweli unakuja kutetea, tunasema hii hapa kuna uongo na wewe unasema hiyo ni ukweli. Wewe ni mbunge kutoka Nyamira, utaanza kukatwa, utaenda retire. Are you sure hiyo nyumba utapata? Sasa pesa ya nini unachangia nani? Unapea nani hiyo pesa? Amuoni Mheshimiwa retired rais alituambia yeye wakati alikuwa akiwa driver, akiangaweka macho nyuma anapata kila kitu kimeenda, conductor amesanya pesa mpaka ameuza viti kila kitu, akahubiri kila kitu akatoa, watu hawakusikia. Haya ndio sasa angalia masikio ambayo tunaanza kuangalia. Alafu wengine wanasema yaani kuna ile ushabiki eti mimi nilisabikia William Samoei Ruto. Sasa ulisabikia na unaumia. Si ukuje usema hapa tarani hapa bwana, hapo umeenda wrong, tumekukataa. Ingekuwa ametengeneza mzuri, mimi kama mtu nilikuwa mtu wa Raila. Hata sasa hii ninasema oi, nilikuwa nachanganya na Raila kweli, huyu mtu alikuwa msafi namna hii. Sasa ningehama kwake. Siwame kutoka hapo sababu uongo imesiti. Usema hapa sikai, wacha nikuje pande hii. Ni kama unajua ni kama hizi dini mbili, unaona Ukristo na Uislamu. Wewe unaangalia ni wapi inafaa, ni pande hii ama ni pande hii. Lakini hii imekuwa peupe hadharani. Peupe hadharani. Tulisema hapa by January tunalia mambo ya housing levy. Kuna kitu kingine tena kiko njiani kinakuja. Kama mjui. Wamama wanajitai mpaka wamefungia. Unajua hizi paikazi kuna sifu hapa. Kuna pesa nyingine wanaweka ile wanaume akilala na siku hiyo anakuambia sijisikii. Pesa ika hapa, akiamuka akienda kuachua anaamuka anaenda nayo. Hiyo paka hii ataikuchia, si amesaa ngoa hii wanaweka kale kamfuko unafanya tu namna hii wamama. Si hii amesaa okota. Wanaume tumesaa nyang'anywa hapa, hatuna mahali ingine pa kuweka. Wamama ndio wamepakia, ndio walikuwa wanatanganywa mama mbo. Sasa hizi ndio zitakuchiwa. Ulisikia wanasema hata hao wanategea usiku, lazima ushuru watatoa. Sasa ni pesa gani mnafikiria kama hizi hazitakujiwa? Mheshimiwa, kuja jibu hapa kama unalemewa, kama ulilemewa kuambia wanabunge hapa vile Raila alitoka huko, sisi ndio tulimkaribisha kutoka Imara Mall tukiwa na mheshimiwa. Mimi ndio wa kwanza risasi na tear gas ilirutishia huko. Baki kasema kweli nyumbani Kisii nikaona ika Amerika.
Jamaa wa media wakiruhusiwa tear gas, niko chini ya gari. Na alafu unatuambia eti Raila alizungukia Mombasa Road. Kufanya nini? Kwani kuna watu Mombasa Road ama ni miti iko hapo? Alikuwa anaenda kufanya nini huko? Eh? Wacha kuepa kuepa. Kuja hapa jibu swali kulingana vile unaulizwa. Kweli hizi nyumba wewe umesakili hautapata na unatetea hiyo serikali. Sasa unafanya nini hapo? Eh? Ndugu yangu, wacha kukuamilia kitu hakina faida. Kama unapanda mti mwenye uko na miba, sema hii mti sitapanda. Pana, wacha ukuje mti ingine. Ulisema Kalonzo pato tuko kwa Raila. Hatujafikiria mambo ya Kalonzo pato.